Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina langu mimi ni Judiska John, nimetoka Kilimanjaro, wilaya ya Rombo.
Karibu.
Ushuhuda wangu mimi nilikuja hapa ile semina iliyofanyika hapa mwezi wa 5, ukichaa katika ulimwengu wa roho.
Sawa. Ndio.
Ukasema kwamba kuna ambao wamefungwa fahamu zao katika ulimwengu wa roho. Hapa nimekuja kumshukuru Mungu kwa sababu mimi nilikuwa naumwa mgongo huwa hapa tangia nikiwa msichana, nikiwa kule kijijini kwetu Rombo.
Mgongo unaumaga tu.
Ndio, tangia mwaka 1985. Kipindi hicho naumwa mgongo nilikuwa na miaka 21. Hasa nilivyokuja hapa, ile sema ilivyoendelea siku ya pili tarehe 13, ukasema kwamba kuna watu wana magonjwa sugu, yani hata hawawezi kutoka. Nikamwambia Mungu, ni mimi hapa nimefungwa na fahamu zangu. Kweli Baba, ukasema kwamba wengine watapona taratibu, hawatajua hata siku wamepona. Ule mgongo ulikuwa unaniuma, nimepona na wala sijajua siku nimepona. Nimekuja kukaa ule mwezi wa 5 ukaisha, mwezi wa 6 kule katikati katikati nikashangaa nimelala usingizi kama wa mtoto mdogo.
Kwa hiyo wewe ni mzima mpaka leo.
Kwa sababu usiku kucha nilikuwa nahangaika, naamka, nateseka, nalala na mgongo, nalala na tumbo.
Amen.
Yaani miaka yote hiyo baba nilikuwa nateseka kwenye miaka 30.
Oh.
Nilikuwa nateseka tu na huu mgongo.
Lakini sasa uko mzima.
Sasa hivi mgongo wangu ni mzima, siumwi.
Mungu akubariki sana. Mpe Yesu makofi.